Ni siku nyingine mujarabu kabisa, mtazamaji wa Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Adam Almasi na kwenda kuzungumza na nyota wa Fountain Gate FC. Huyu ni MTENJE Albano, nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na mpira na mambo mengine. Karibu sana. Mambo?
Fresh.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Mambo yanakwenda?
Fresh.
Fountain Gate unaionaje na unajisikiaje kuwa sehemu ya timu hii?
Alhamdulillah, Fountain ni timu kubwa, timu nzuri, timu yenye viongozi ambao wana weledi, sio? Yes, hata nilikotoka nilikuwa timu poa, timu nzuri, lakini risk inapofika unaona nakuja tu sehemu nyingine. Kwa nashukuru nimekutana na familia bora, familia nzuri, wanakuambia timu moja, timu pamoja. So hivyo.
Unadhani Fountain itakuwa ni sehemu moja ya kukuvusha sehemu moja na kwenda sehemu nyingine?
Alhamdulillah ni the best club, naweza nikasema ni club poa, ni club nzuri na ina walimu wazuri na viongozi wazuri. Nafikiri ukiwa na malengo zaidi utafika mbali. Kwa hiyo si malengo yetu yako poa. Kwa hiyo inahitaji kufika mbali.
Kocha Muya umefanya naye kazi ama ndo mara ya kwanza?
It first time ndo nafanya naye kazi, lakini kila kitu kiko sawa. Yes.
MTENJE, wewe watu wanasema unacheza rafu sana, wewe ni mvunja kuni. Yani hali unaionaje kwanza? Na wewe wakati unapokuwa uwanjani sometimes unapofanya rafu za namna hii unakuwa una hali gani, ama tuseme tu ni tension tu ya mchezo?
Mimi naweza nikasema nyinyi ndo mnatutafsiri tofauti, ila wachezaji wa kigeni wakija wanapewa maprofessional, wanapewa majina haya majina haya, ila nyinyi mnatuita sisi mfano mzuri mnamuita Mkude Nungunungu, mimi mnaniita Kiungo Punda, Faisal mtoto wa watu maskini anafanya kazi kubwa, hamna jina lolote ambalo mnampa zaidi ya kumuita tu Feilasufi. Sasa Feilasufi nini?
Waswahili wanapewa majina ya Kiswahili, wanaotoka kule wanapewa pia na majina yao.
Hapana, mimi naweza nikakataa. Mimi nakataa. Kwa hiyo ndio maana unaona mimi watu waniiti hivyo, wananiita sijui Kiungo Punda. Mimi najiita Maino mwenyewe tu kwa sababu uwezo wangu naujua. Na uwezo hatari sana. Tanzania hii ni watu wawili tu viungo, Faisal na mimi.
Nataka kusema kwamba tunakosea sana tunapowapa majina wale majina mazuri mazuri wachezaji ambao ni wanatoka nje, na nyie tunawapa majina ya Kiswahili tu ambayo tumeshazoea huko mtaani.
Ehe. Nyinyi mnakosea kweli unajua. Serious nakwambia kweli. Badilisheni au badilikeni. Kama mnavyotaka sisi tubadilike. Sisi tunabadilika. Tuenda na wakati. Mpira sasa hivi ni science, au sio bwana? Kwa hiyo na nyinyi badilisheni. Mtu anafanya kazi kubwa, mpeni sifa zake, mpambanieni au sio bwana? Yaani mweshi wanasema mpeni respect. Yes, mpeni respect.
Lakini je, haya majina tunawapa mnayafurahia?
Mimi nitakupa mfano mzuri. Faisal msimu uliopita alikuwa anashindana na nani? Jina kubwa ambalo amepewa nani si Aziz Ki, lakini mtoto watu kapambana.
Ameimbwa sana.
Heshima ambayo kwa mnampa kama mnavyowapa hao wengine.
Aina gani ya heshima ambayo mnaitaka ama kuimbwa?
Ewa, yes. Mimi nakupa kitu kimoja. Faisal alikuwa na magoli mengi, si ndio? Na Azizi alikuwa na magoli mengi. Kwa hiyo pale nani alikuwa anatakiwa kuimbwa sana? Sisi wa Tanzania. Tanzania nyumbani?
Sasa hapo nimekuelewa. Wa nyumbani?
Nyumbani kwanza, mpe heshima nyumbani, anafanya vizuri. Faisal yule pale anafanya vizuri, lakini nani yake, backup yake ambayo nyinyi mnampa waandishi wa habari au sisi mnatupa na kwa ndogo.
Wachezaji wa kigeni sio kama wanakuja pia kuwa boost nyinyi na kuwaamsha zaidi?
Hapana, wao ndo wanakuja, sisi ndo tunawahamisha, kwa sababu kama ukiangalia wanakujaga na visimu vidogo, wanakujaga followers wadogo, sisi followers kibao, masimu kibao, mavitu kibao. Nyinyi ndo mnawakuza. Ila mimi nawaambia ukweli, badilikeni. Nyinyi hapo ndo mnawakuza wale, lakini sisi tunajua mpira.
Kinachowakuza si ile performance ambao wanaionyesha uwanjani?
Sisi ndo tunawafanya wanakuwa na performance bora, kwa sababu wanapocheza na sisi ndani. Mimi nakupa mfano mzuri. Faisal alikuwa na double na nani? Na Aziz Ki. Yanga. Yanga ya Aziz Ki kamkuta? Kwa hiyo Aziz Ki kaja kuwa mzuri ndani, yuko nani? Faisal. Faisal kaondoka kaenda Azam. Nani yuko bora kule? Faisal yuko bora, Aziz yuko bora, sio? MTENJE yuko bora vile vile. Mbona usemi sasa? Ehe, kwa ndo hivyo, kwa ni support tu ndo inatakiwa nyinyi hapo mtu respect hata sisi wachezaji wa ndani.
Kuna hili wanazungumzaga wachezaji wa Tanzania, mnapopewa nafasi mnazichezea, wakati mwingine ni maisha ambayo tumeyazoea ya Kitanzania, uhalisia wetu wanasema tofauti na hao wageni wanaokuja huku, wao wanafikiria kazi pekee. Hili la uhalisia?
Mimi nakataa. Nakataa katu katu. Tanzania sisi ukitupa nafasi tunafanya kazi. Mimi nitakupa mfano mzuri, Fei yule pale. Yaani mimi mfano mzuri nakupa kwa Fei kwa sababu moja. Fei ni watu ambao tunaanza ni ligi kucheza ligi yote pamoja, ni kwamba mimi 2019 nimeanza kucheza ligi mpaka sasa hivi unavyoniona nimepotea.
Hujapotea, upo.
Nipo.
Sasa kwa nini wao wanasemaga sijui wachezaji wa kibongo wanapotea sijui nini? Wao ndio wanakuja wanaondoka wanakuja.
Nyingi wanasema.
Hapana, hata wao wanafanya starehe bwana, kwani wachezaji jana wanafanya starehe? Ila mimi nikwambia ukweli. Viungo wengi Tanzania sio watu wa starehe. Unaweza kuamini mimi sivuti bangi. Unaweza kuamini mimi sinywi pombe. Unaweza kuamini mimi sina starehe yote ambayo nafanya.
Na uwanjani mnakiwasha.
Ha?
Vizuri kabisa.
Fresh. Nyinyi tu nitupeni tu heshima yetu wachezaji wazawa, tupamba yani mnakuwa yani mtupe ile heshima kama mnavyowapa heshima. Badilisheni majina ambayo mnawapa watu. Unajua majina huumba.
Kwa hiyo shida yako ni majina.
Jina. Yaani mimi nalia na majina. Yani majina huumba ujue. Sasa unamuita mtu sijui tinga tinga, unamuita mtu sijui mkata umeme, sijui yule mnamuita professional nani na unamuitaje? Professor, sijui mbona fair umuite professor? Mbona MTENJE umuite professor?
Mvunja kuni lakini.
Mimi sio mvunja kuni. Nilikuwa mvunja kuni mimi kwa daraja la kwanza huko sijui daraja la ngapi huko sijui wapi wapi huko.
Kuna mechi waga mpaka tunashtuka.
Mimi nina battling kama hujui. Naongea hiyo kama naongea kama Mkenya sasa nina battling. Battling yangu mimi ni hatari. Hiyo battling sasa kwa mtu ambaye hajui boli anaweza kaona kama huyu jamaa anacheza rafu, lakini mimi nacheza tough. Sasa mimi najiamini na pulling. Yani hapa kumejaa kila kitu.
Na wakati mwingine hiyo inatokana na tension ya mechi ama ni wewe tu binafsi kama
Tension, confidence. Yaani mimi na confidence, yani mimi na confidence moja matata sana. Kama ushawahi kunifuatilia mimi tukichezaga na Yanga sijawahi kufungwaga 2, 3, 4, 5 sijawahi. Na tunafanyaga balaa. Na wewe mwenyewe unajua.
Kesho mna kibarua na Yanga.
Kesho sio kibarua. Kesho mimi naweza nikasema tunafanya tu mazoezi hapo tunaondoka. Si kesho tunashinda mechi.
Mpira unaujua lakini.
Boli naweza.
Unatakiwa uheshimu.
Na, sana. Niko hapa ndio maana naheshimu mpira. Ndio maana nimefika hapa ni kwamba kwa respect ya mpira. Ila kikubwa kwamba tunaheshimu Yanga, ni timu kubwa, timu bora, timu nzuri na wachezaji wazuri, sio? Fountain Gate timu bora, ina pesa, ina kila kitu. Alafu ina MTENJE ndani yake. Kwa hiyo mechi ya kesho njoo one tu burudani. Hatuwezi kufunga goli 2, goli 3, goli 4, hatuwezi.
Kama Dodoma.
Sijawahi mimi, sijawahi kufunga. Mimi toka niko Dodoma, tunacheza na Yanga, sijawahi kufunga goli 2, goli 3. Goli nili? Tena goli lenyewe moja tumefungwa Chamazi pale, mtu alikuwa tuko pungufu.
Nakumbuka ile mechi vizuri.
Unakumbuka? Nimemaliza, niache mimi nikawe mazoezi. Kesho njoo uangalie wazungu nini wanakuambia hasta manana.
Kwa heri. Huyu ni MTENJE Albano tukipiga naye story mbili tatu, nyota wa Fountain Gate FC. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Kesho tukutane hapa katika dimba la KMC Complex.